Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu libarikiwe. Karibu katika makala za neno la Mungu. Leo tutajadili swali lenye kichwa kinachosema, je, ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu zaidi ya ubatizo wa maji? Ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu wote ni wa muhimu. Bwana Yesu alisema katika kile kitabu cha Yohana sura 3 na ule mstari wa 5 kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa kuzaliwa kwa maji ni kupi na kuzaliwa kwa Roho ni kupi? Kuzaliwa kwa maji ni ubatizo wa maji na kuzaliwa kwa Roho ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini ipo imani kuwa mtu akishapata ubatizo wa Roho Mtakatifu basi hakuna haja tena ya kubatizwa katika maji, kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio mwisho wa mambo yote, na kwamba mtu akiupata basi anakuwa amekamilika. Imani hii siyo ya kweli na haina msingi wowote kimaandiko, kwa sababu Bwana Yesu hapo ameweka msisitizo wa vitu vyote viwili kwamba viende pamoja, yaani ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho, na si kuamini kimoja na kuacha kingine au kushikilia kimoja na kukiacha kingine. Sasa hebu tuangalie mfano mmoja katika Biblia wa watu waliobatizwa kwa maji hata baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Tusome kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 44 hadi ule 48. Neno la Mungu linasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Sasa hebu jiulize kufuatia habari hiyo, ikiwa ubatizo wa maji hauna umuhimu wowote hata baada ya kupokea Roho Mtakatifu, ni kwa nini basi Mtume Petro aamuru Kornelio na nyumba yake yote wabatizwe kwa maji? Tungetegemea Petro amwambie Kornelio kuwa hamna haja tena ya ubatizo wa maji, kwani huo waliopokea wa Roho Mtakatifu basi ulikuwa umeshakamilisha mambo yote katika roho zao. Lakini kinyume chake tunaona Petro anamwelekeza Kornelio akabatizwe katika maji mengi hata baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Sasa kama katika Biblia watu waliopokea Roho Mtakatifu bado waliendelea kubatizwa kwa maji, ni kitu gani kinachotuzuia sisi leo hii watu wa siku za mwisho tusibatizwe kwa maji mengi baada hata kupokea Roho Mtakatifu? Shetani katika siku hizi za mwisho kawafumba watu wengi macho na kuwafanya wasione kama ubatizo ni kitu cha muhimu katika maisha yao, kwa sababu anajua endapo mtu akishabatizwa sawasawa na maagizo hayo ya Bwana Yesu atakuwa amempoteza, kwa sababu mtu huyo atakuwa amejiongezea kiwango kikubwa cha neema katika maisha yake. Sasa ubatizo sahihi ni upi kulingana na maandiko? Ubatizo sahihi ni ule wa maji mengi na kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kulingana na kitabu kile cha Matendo sura ya 2 na ule mstari wa 38. Hivyo basi ni sharti kwa kila Mkristo kubatizwa katika ubatizo sahihi ili kuitimiza haki yote. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Maran Atha.